Mila na desturi ni mfumo wa jamii unaofuata imani, maadili, tabia na sanaa ambazo jamii hutumia kuongoza maisha yao ya kila siku na hurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Tulitaka kujua kama iwapo baadhi ya jamii nchini wanafuata taratibu za mila au zimepitwa na wakati.
Siku ambazo tunakaa ndani hii tuna magonjwa nyingi. Hakuna haja ya mtu kusema ya kwamba kama mwanaume fulani ameaga dunia naye anaenda kuchukua bibi yake. Mila kama hiyo eti lazima ulinde bibi ya ndugu yako, ulinde mke wa kazini yako ama nani. Nafikiria mambo kama hayo imepitwa na wakati.
Baadhi ya mambo tunayojivunia iwe utaifa au jamii zetu, kama vile maadili, yana mashiko makubwa ya mila na desturi zetu ambazo hutokana na asili yetu.
Nilikuwa naona vitu ya kitamaduni ilikuwa inaumiza sana sisi kama wanawake. Unapata wanasema for example mwanamke haifai kukula kuku, haifai kula nini. Lakini saa hii mtu tunararua tu kila kitu yenye unaweza.
Mila hizo zimechangia kuzalisha majina ya mikoa, miji, wilaya na maeneo mbalimbali maarufu hapa nchini. Lakini kwa wengi mila hizo zimepitwa na wakati.
Hiyo jambo ya mama na mama kuoana, well, zamani ilikuwa afadhali kwa sababu ilikuwa ni watoto, anataka tu watoto kutoka kwa huyu mama mwingine. But ya leo saa hii wakati huu is demonic. Na mimi siwezi kusupport mama oe mama kwa sababu ina encourage wizi. Mama inabidi aende anyemelee mwingine ndio ajitosheleshe.
Mama angekosa mtoto, alikuwa akioa msichana, na baada ya kuoa anamtafutia mwanaume wa kupata watoto na yeye, na baada ya kupata watoto, watoto wanakuwa wa yule mama mwenye hana watoto. Kwa hivyo hiyo hatuwezi sema ni lesbian, hapana. Chenye tunajua ni kwamba huyu ni jamii alikuwa anataka kuhifadhi.
Ni swala tata na la kutazamiwa kwa kina, huku wengi wakifuata mila na desturi za jamii husika. Hussein Mohamed, KTN Leo, Jumapili.